Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mfanyabiashara Tarik Machibya mwenye umri wa miaka 29 maarufu kama Mr. Kuku kulipa fidia shilingi bilioni 5.4 baada ya kupatikana na hatia ya kushiriki biashara ya upatu na kukubali kupokea miamala ya fedha. Pia mahakama hiyo imemhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka 5 sambamba na kuamuru shilingi bilioni 5.4 zilizopo kwenye akaunti ya mshtakiwa huyo kuhamishiwa Benki Kuu ya Tanzania BOT kwenye akaunti ya mkurugenzi wa mashtaka DPP. Hata hivyo, mshtakiwa ameshindwa kulipa faini na amerejeshwa rumande. Mahakama imetoa hukumu hiyo baada ya kumtia hatiani katika mashtaka mawili ya kushiriki biashara ya upatu na kukubali kupokea miamala ya fedha baada ya kukiri mashtaka yake kwa DPP. Uamuzi huo umetolewa Jumatano ya Disemba 16 mwaka 2020 na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya. Awali wakili wa serikali Paul Kadushi alisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya kusomewa mashtaka baada ya mshtakiwa huyo kukiri mashtaka yake kwa DPP baada ya kufanyiwa mahojiano naye na kufikia makubaliano Disemba 7 mwaka 2020. Amesema baada ya kufikia makubaliano na DPP amemfutia mashtaka manne kati ya 7 yaliyokuwa yanamkabili. Mashtaka aliyotiwa hatiani ni ya kusimamia biashara ya upatu na kupokea miamala ya fedha kutoka kwa umma bila kuwa na leseni. Kati ya Januari 2018 na Mei 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa anadaiwa kusimamia biashara ya upatu. Machibya anadaiwa alijihusisha na biashara ya upatu kwa kukubali na kukusanya fedha kutoka kwa umma akijifanya kwamba watafanya ujasiriamali wa ufugaji wa kuku na wangepata faida ya asilimia 70 ya mtaji wa awali waliowekeza kwa miezi 4 na asilimia 90 ya mtaji wa awali waliowekeza kwa kipindi cha miezi 6, kiasi ambacho ni kikubwa katika biashara kuliko mtaji uliokusanywa. Kuhusu shtaka la pili, siku na maeneo hayo, mshtakiwa anadaiwa kuwa alikubali na kupokea miamala ya fedha za umma kiasi cha shilingi bilioni 17 bila kuwa na leseni. Naitwa Adam Chauya kutoka Concept TV. Concept TV always ahead. Nikusihi uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Concept TV, lakini pia endelea kutumia DSTV kuangalia mechi mbalimbali za kimataifa.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kemkem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.